Wakazi wa Samburu Narok pia nao wanajua soka, wanaicheza soka, wana hasira nao, na ndio maana hawa wageni wangu pia washawahi kutembea maeneo hayo kujionea talanta mashinani. Tusikie maoni yao ni yapi kuhusiana na mustakabali wa soka hapa nchini Kenya.
Shukran Rashid Abdalla, tunakujia moja kwa moja toka uga wa Kenyatta mjini Maralal, gatuzi la Samburu, Samburu Magharibi. Tunazamia mada yetu ya leo kuhusiana na hali ya mchezo wa soka nchini, na tumekita kambi hapa ili kusema na wadau wa soka ni jinsi gani soka inaweza ikafufuliwa kutoka mashinani na kuona kwamba inapewa hadhi yake, vipaji vinapata makuzi hitajika na kuona kwamba vipaji hivyo vinaweza hata kunawiri zaidi na kuwapa mapato kando tu na wao kushiriki soka.
Nachezea timu ya Takwa. Tuna participate katika Regional League Lower Rift, na kuna hii ni second year yetu sahii tunaelekea kucheza. Tulimaliza first year number 5 na ilikuwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili. Kuna matimu zimetujoin kutoka hapa zilikuwa zinacheza County League. Sahii tuko timu 4. Na kusema ukweli tunapitia changamoto mingi sana. Ya kwanza ni kuparticipate kwa hiyo ligi ni costly sana. Unapata unatoka hapa hivi unaenda kucheza na timu inatoka kambi ya moto huko Marigat. Kuweka gari fuel mpaka huko inakuwa ni karibu shilingi 70,000. Bado players wanahitaji kula. Alafu unapata hiyo yote ni kama management ya team ndo wanashikilia. Na wakikosa kazi hakuna venye mtaenda game. Game mingi inakuwa ni walkover.
Asante. Huyo ni tineja ambaye anasakata kabumbu hapa nyanjani. Wacha tuseme na mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF tawi hili la Samburu, naye aweze kuibua kauli zake. Kama mwenyekiti wa shirikisho la soka kaunti hino ya Samburu, je, hali ya mchezo wa soka huku mashinani iko namna gani? Tuchore taswira na changamoto ambazo mnakumbana nazo kama wadau wa soka.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru sana Citizen kwa kuangazia mambo ya spoti katika Samburu. Samburu County tumekuwa na changamoto sana kwa ligi. So na mimi naomba tu pengine naomba kwa niaba ya mambo ya FKF Samburu ya kwamba gavana wetu Lati Lelelit anapenda spoti sana na ningependa sana support vijana. Kama tumekuwa na ligi ya County League, hii ni third year now. Alafu tena tuko na sub branch league za kuanza Maralal, tuanze Baragoi na tuanze Wamba. So langu tu ni kuomba serikali ya county ichip in mambo ya kusaidia vijana, wa support mambo ya referees, ku train coaches.
Mimi nikiwa mmoja wa soka, mimi niko na miaka sasa miaka 60. Mimi nilikuwa nikicheza boli sana na saizi ningependa sana niendelee na kucheza. Tena nilikuwa naomba tena, naomba huyu mkubwa wetu Lati atusaidie sisi wale ambao wazee tunaweza kucheza sisi hata sisi wenyewe.
Wanaibua kauli zao jinsi gani wangependa soka kuweza kuboreshwa, na kikubwa kinachojitokeza bayana ni kwamba hali ya viwanja vipo katika hali mbovu zaidi. Wangependa viwanja kuweza kuboreshwa na kuweza kuwepo na viwanja zaidi, kwa kuwa kaunti hii ina kiwanja kimoja pekee hichi cha Maralal, na ikiwa katika eneo la Baragoi hamna kiwanja, eneo la Wamba hamna kiwanja. Hivyo kibarua kinasalia mikononi kwa serikali ya kaunti kuona ni jinsi gani wataboresha mazingira ya soka ili kulea vipaji vya matineja huku mashinani na kuinua hadhi ya soka nyanjani. Kwako Rashid Abdalla.